Unataka kuniambia kwa kila kocha ambaye anaondoka, umeona hakuwa na shida na Matola?
Yaani kwamba huenda kuna walioondoka kwa sababu walikuwa na shida.
Hapa nitaanza kupigwa mahesabu ya best loser hapa. Ni hatari, ni kitu ambacho mimi sikitaki. Umeona Afcon imeisha, mimi nimecheza nusu finali. Kama bwana mimi niliongea na Matola, kuna kitu alikuwa ananiambia kuhusu Dimita. Ni kocha ambaye ni mvivu kwenye kufundishaji uwanjani.
Mazoezi machache.
Mazoezi machache. Ile huruma Stephane Aziz Ki ujue. Yaani unavyomwona ya Kwasi Pacome, haki lillahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Wale wachezaji wamesajiliwa kwa huruma Stephane Aziz Ki. Na huyo kiumbe
Sasa hivi yupo?
Yupo unyamani.
Ngoja, ameshatambulishwa au? Anacheza au ni usajili?
Utamwona unyamani. Na mimi nakwambiaje?
Basi huyo mpya.
Huyo kiumbe. Umeona ndo kama Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca Yanga wamemchukua, yani ni backup, yani ni beki ambaye hawamfikirii. Yaani kama Abeli tunashindwa kumwamini mpaka mechi na Pamba Jiji, aondoke. Sasa atacheza wapi?
Sasa Miraji, mbona
Jiani. Huyu aliokuja Simba alikuja kwa kucheza kwenye position ipi?
Sikumbuki.
Striker. Akaenda kucheza position ipi? Ili wake yule jamaa alomleta, yani alomsajili Anderson, alifukuzwa kazi.
Yaani baada ya kumsajili
Alifukuzwa kazi. Kwa hiyo tunaamini wapo makocha ambao wanaondoka kutokana na tabia za Matola.
Aha. Kumbe Miraji Hussein Abeli peke yake. Mnamwamini kwenda naye Miraji?
Unajua Chagamba, ukisema amebaki Hussein Abeli peke yake sio kweli. Lakini hatua mwisho ndo kapteni alofanya maajabu kuliko huyo Steve Gerrard. Steve Gerrard hana ligi ya ndani. Gele crosses kapiga yeye, kona fupi cross mpira ndani kapiga yeye.
Huyo alikuja kama stage.
Sasa kwa hiyo mimi sizungumzii iko kitu, ninachozungumzia kufanya kazi pamoja. Umeona kunaleta faraja kwa sababu tabia mnakuwa mnajuana. Lakini
Ukimaanisha kwamba Emmanuel Mwanengo. Lakini changamoto kubwa inayozungumzwa hapa ni namba zake alizoingia nazo Young African.
Unajua Chagamba, ukifuatisha namba za ule mwamba unaona kabisa hakustahili kwenda Yanga au Simba au Azam.
Na kila mmoja anasema
Lakini Chagamba, usiangalie namba.
Kila nikifumba macho nikifumbua masikio yangu nasikia Azzedine Ounahi. Jana ilikuwa ni jina ambalo kwenye mechi kati ya Morocco na ndugu zako Zambia, Azzedine Ounahi kiungo kutoka Girona pale amewasumbua Miraji. Raha ya Morocco, Miraji wanakufunga wanavyotaka. Yaani wanakufunga kwa swaga. Yaani Morocco ukiangalia hapo ndo kapea Gharib Mzinga jana unasikia Azzedine Ounahi assist hiyo. Azzedine Ounahi assist hiyo. Ilikuwa hatari jana. Mimi kila nikilala nikiibuka hivi namsikia Gharib Mzinga Azzedine Ounahi. Hii hapa golini. Wale ndio viungo unawapendaga wewe.
Gharib Mzinga mtu hatari.
Hatari.
Soka la Afrika analijua na wachezaji wa Kiafrika anawajua.
Na historia zao anazijua.
Kwa hiyo unavompa nafasi kama ile, unapata vitu vingi sana ambavyo ulikuwa uvijui.
Ndio. Ndio.
Unavijua kupitia Gharib Mzinga. Kwa hiyo ni mtu ambaye namrespect sana.
Miraji, lakini ukijaribu kuwafuatilia Morocco, unajua naona kama ndio wenye ni hao wale. Yaani wameandafu kama wanaondoka nalo hivi.
Haya mashindano yana surprise sana Chagamba.
Miraji sidhani.
Kweli Chagamba. Ivory Coast tulimtoa group stage.
Ni kweli.
Unakumbuka? Akaenda kuwa bingwa. Mapema, mapema. Subiri robo finali, nusu, upepo wa bingwa utauona.
Kwa ile speed.
Chagamba, tunakubali Morocco ni timu bora.
Ndio.
Umeona? Wana wachezaji bora.
Ndio.
Na wamefanya vizuri sana kwenye mashindano ya ndani na hata mashindano ya nje. Hilo tunalijua. Lakini kumpa kombe moja kwa moja ni mapema. Lakini ukizitaja timu ambazo unaweza ukazipa nafasi ya ubingwa, Morocco yupo. Tena anaweza akachukua nafasi kubwa.
Ndio.
Lakini ni mapema sana kumpa kombe kwa sababu ya mashindano yana surprise sana. Sijui unanielewa? Yana kitu ambacho cha mshangao sana.
Anaweza akatoka mtu hapa tu kwenye 16 hii hapa.
Ghana alipoa kombe. Msimu ulioisha umesahau.
Kilichotokea sasa.
Vipi Chagamba?
Miraji.
Tulia mapema.
Miraji.
Subiri nusu finali. Tunakubali timu bora na ikicheza yani dakika 45 unaziona kama 15.
Zile 15 za mwanzo tu ukiweza kuwazuia wasikufunge.
Hatari, wanakimbia. Hatari Chagamba.
El Kaabi anapiga zake tu acrobatic.
Oya we, huyo Diaz. Hatari Chagamba. Wale wana timu.
Wale wana timu.
Wameandaa. Ndio maana Morocco ski tumejitahidi.
Wao wanapiga tu.
Ausikii tumejitahidi Chagamba.
Lakini Miraji, kabla ya mchezo wa ule wa usiku kabisa, South Africa alitangulia kucheza na Zimbabwe.
Ndio.
Uliiangalia mechi?
Nimeiangalia Chagamba. Namshukuru Mwenyezi Mungu napata nafasi wa kucheki mechi za AFCON. Napata nafasi. Kwa hiyo iko kitu ambacho unachoniuliza, yani kama unarudia tu kwenye macho yangu na mdomo wangu.
Yaani namna mchezo ulivyokuwa. Unajua mchezo ulikuwa na mambo mengi ule.
Chagamba, zile mechi za kikatili, zile mechi za mwisho.
Kweli za kikatili.
Lazima uwe mkatili kama unahitaji matokeo. Hata sisi leo mchezo wetu na Tunisia, tunatakiwa tuwe wakatili. Hatutakiwi kusema tumejitahidi. Sijui unanielewa?
Dakika 90 ni zetu wote.
Ya. Ile tumejitahidi, tuna pointi 3, tunajumlisha na ile moja tuna pointi 4, tunaangalia kwenye best loser pale inakuwaje?
Tuone tunapita.
Ya, kwa sababu yale maandalizi ya kusema sisi ubora hatuna. Kwa hiyo lazima tuondoke na kauli ya kupambana, tuondoke na kauli tumejitahidi. Sasa hii kauli tumejitahidi tukiibagua kwenye baadhi ya michezo, ndo hapo tunapopishana kwenye Kuzungumzia mchezo wenyewe.
Kuzungumzia mchezo wenyewe.
Vipi kwa Nigeria tumejitahidi, vipi kwa Uganda hatujajitahidi?
Lakini Miraji, ile ya jana South Africa ile nao mechi dume.
Chagamba, ndio maana nikakwambia zile mechi za maamuzi unatakiwa uwe mkatili. Mechi za maamuzi unatakiwa uwe mkatili.
Unatakiwa uwe mkatili.
Unapata nafasi unatumia. Mwenzako akifanya mistake naye unamhukumu. Mechi za ndio maana unakuta mechi imeisha ina goli 5.
Yaani unamuonyesha kwamba hapa umefanya kosa. 5. Na hizo 5 zenyewe.
Ya, kwa sababu Zimbabwe alikuwa anaamini mimi nikimchukua South Africa Mimi naondoka.
Nimeondoka hii. Na South Africa kwa jua mimi nikitoa suluhu.
Umeona? Mimi nikitoa suluhu hapa nitaanza kupigwa mahesabu ya best loser hapa.
Nimeondoka.
Ni hatari, ni kitu ambacho mimi sikitaki. Umeona AFCON imeisha, mimi nimecheza nusu finali.
Ndio.
Sasa inakuwaje hii?
Tena umemtoa mtu bora zaidi.
Wewe vipi wewe sehemu unaenda kumtoa Misri, alafu kikosi kile kile. Alafu sasa hivi mzee wangu ukawa mtu umeenda kushiriki. So kweli Chagamba, lazima upambane. Zile mechi za ukatili.
Mbona kama South anakata upepo hivi dakika 60 70 hivi.
Chagamba, ndio maana unaitwa mchezo wa mpira, ni mchezo wa makosa. Umeona? Yaani yale makosa ambayo wewe huyaoni mwenzako anaweza akaja kukuonesha. Umeona?
Ndio.
Ile South Africa iliyocheza na Misri tumeiona ipo bora na ule mchezo alistahili pointi 1 mpaka 3. Zimbabwe kaenda kutuonesha kama huyu kastahili kufungwa na Misri. Ana mistake hii, mistake hii, mistake hii. Ndio mchezo wa mpira huo Chagamba.
Kumbe alistahili
Alistahili kufungwa na Misri.
Pamoja na kwamba alikuwa wako Misri wako pungufu.
Pungufu.
Lakini bado kumbe alistahili.
Ya, alistahili kufungwa na alistahili kuto kupata pointi hata moja.
Wakakata upepo.
Huo ndo mchezo wa mpira Chagamba. Ndio maana unaambiwa hivi kwenye mchezo wa mpira hakuna adui mtoto.
Yoyote ni adui.
Wewe yoyote adui unaokutana naye, ruka naye mwadhibu.
Kabla Miraji hatujazungumzia game yetu na Tunisia, jana kuna taarifa mbili za fasta fasta ambazo zimetokea upande wenu pamoja na upande wa wananchi. Tukianzia kwenu, benchi la ufundi bado linazidi kuongezwa, linaboreshwa. Jana mmeleta kocha wa makipa.
Ndio.
Lakini msoma mchezo kwa kutumia video, tunasema video analyst, picha mjongeo, si ndio? Unalionaje benchi la ufundi linavyozidi kusukwa sasa hivi?
Unajua Chagamba, mimi sipingi kwenye ubora wa hawa watu ambao wanaoletwa. Sipingi. Ukija kuangalia ligi ambao waliotoka ni ligi bora Lakini wanakuja kukutana hapa.
kuliko ya kwetu.
Umeona na bwana Steve.
Ndio.
Umeona Steve anaenda kusimama kocha mkuu na wengine wanasimama, umeona wasaidizi na wengine wanasimama, umeona kwenye vitengo tofauti tofauti wa makipa, wa kusoma mchezo, sijui unanielewa. Lakini Chagamba, wewe jiulize kwa nini kipindi cha Fadlu kulikuwa hakuna lawama kwenye upande wa kocha wa makipa, hakuna lawama kwenye upande wa kocha msaidizi.
Ukimaanisha nini hapo?
Chagamba, kuna ubora mkubwa sana kocha unapomletea mahitaji yake ambayo yeye ikafanya nayo kazi.
Wale ambao wamefanya nao kazi.
Huo ni ubora mkubwa sana.
Yaani kulibeba benchi lake lote la ufundi.
Mimi sizungumzii kama hawa waliokuja sio bora. Sipo huko.
Ndio.
Ila nazungumzia kwenye kujuana tabia.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kujua kwenye kujuana Tabia.
tabia.
Chagamba, mimi wewe leo unanioja hapa. Umeona? Lakini mimi interview nyingi sana nafanya na wewe.
Ndio.
Chagamba, wewe kama haupo kwenye mchezo wa interview mimi nakujua. Kama Chagamba hayupo kwenye mchezo. Kwa sababu gani? Mara nyingi Nakaa sana na wewe kwenye interview.
Ni kweli.
Najua leo Chagamba na vibe, leo Chagamba na vibe.
Ana leo.
Sijui unanielewa?
Bado kalala.
Kwa sababu gani tunakuwa pamoja sana kwenye kufanya interview na hata kwenye ufanyaji wa kazi. Umeona, unapokuwa pamoja unamjua mwenzako tabia yake. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi sizungumzii hawa, umeona, kwenye ubora wao, sizungumzii kutoka sehemu ambayo waliofundisha Baka. Ni kweli wametoka sehemu hiyo hiyo wanaofundisha Baka.
Ndio.
Sijui unanielewa? Wametoka South Africa wote. Na mmoja ni mzao kabisa South Africa. Umeona, na mwingine kacheza pale South Africa na anafundisha South Africa.
Ni kweli.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo mimi sizungumzii kwa kitu ninachozungumzia kufanya kazi pamoja. Umeona, kunaleta faraja kwa sababu tabia mnakuwa mnajuana. Lakini mnapofanya kazi tofauti mnaweza mkaja kupishana kwenye tabia, ingawa wote mkawa bora.
Ukimaanisha kwamba Yaani Ndio. Lakini ile combination ikakataa.
Ile tabia.
Ndio.
Yeah. Ndio maana watu tunamnyoshea sana kidole Selemani Matola. Kwa nini hawa wanaondoka yeye haondoki? Tunaamini ndio atakuniambia kwa makocha yote yeye ni mwema tu. Kwa hiyo tunaamini wapo makocha ambao wanaondoka kutokana na tabia za Matola.
Aha. Kumbe Miraji ulichokuwa nakimaanisha ni kwamba hili benchi la ufundi ulitaka lije benchi la ufundi la kocha yule yule.
Ya, maanake kitabia kama alivyokuwa Fadlu. Umemwona Fadlu?
Anatembea na watu wake.
Ndio maana usikii kocha msaidizi wa Fadlu kaonyeshwa kidole, sijui msoma mchezo kaonyeshwa kidole, kwa sababu ni watu wote wanafanya kazi pamoja na wanajuana kitabia. Lakini hii katoka hapa, huyu katoka hapa, katoka hapa, katoka sawa, ni bora, hatukatai.
Kachumbari.
Lakini Chagamba, tabia mara moja huwezi ukaijua, itachukua muda.
Itachukua muda.
Sijui unanielewa? Itachukua muda sana.
Muda.
Kwa hiyo mnaweza mkaa pamoja mkawa bora, lakini mkatofautiana kitabia, umeona, mkaja kuleta migongano isiyokuwa na maana, timu isifike kwenye malengo yake.
Au mkachukua muda kufahamiana.
Ya, mkachukua muda wa kutengeneza timu kwenye ubora, kwa sababu kila muda mnapishana kauli. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi kwa Patrick Phiri, umeona, kwa Patrick Phiri ukiangalia CV yake unaona kabisa ni kocha yupo tayari.
Ulitamani lingekuja benchi
Umeona, ukienda kwenye CV ya ule msoma mchezo unaona kabisa
Na hawajachukuliwa nyumbani, wamechukuliwa kazini.
Yupo tayari na wamechukuliwa kazini. Lakini ninachozungumzia mimi, wamefanya kazi na huyu kocha. Umeona, huyu kocha anawajua tabia zao.
Ah.
Ya.
Kwamba una wasiwasi kwamba kila mmoja anaweza akasema Miraji ndo shida.
Ndio maana nikakutolea mfano kwa Selemani Matola. Kafanya kazi na makocha takriban 10. Lakini kidole anachoonyeshwa Matola, unataka kuniambia kwa kila kocha ambaye anaondoka, umeona, hakuwa na shida na Matola?
Yaani kwamba huenda kuna walioondoka kwa sababu walikuwa na shida na kocha msaidizi.
We angalia issue ya Dimita hii. We angalia tu hapa kati issue ya Dimita na Selemani Matola. We angalia tu.
Ile kwamba alikuwa hana mazoezi mengi.
Angalia kuna kauli moja, kuna kiongozi mmoja na mchezaji wa zamani wa Simba. Umeona, na alishakuwa kama kocha msaidizi wa Taifa Stars. Juzi kati hapa kuna kauli aliiongea hapa kuhusu Matola. Kama bwana, mimi niliongea na Matola, kuna kitu alikuwa ananiambia kuhusu Dimita. Ni kocha ambaye ni mvivu kwenye kufundishaji uwanjani.
Mazoezi machache.
Mazoezi machache. Matola akaja kuikana ile kauli.
Akakataa.
Akakataa. Lakini ukija kuangalia, umeona wa yule mwamba, umeona wa yule mwamba anavyoikubali Simba na yule mwamba alivyokuwa na ukaribu wa Matola. Chagamba, wewe unaweza usisimame kwa Matola.
Ukasimama kwa aliyetoa kauli.
Kwa mwamba aliotoa kauli. Kwa sababu wale ni wana na wanaongea. Mbona juzi na jana wakaongea kwa makocha wote walioondoka? Kwa nini kaongea kwa huyu kocha?
Kwamba Miraji unachokihisi ya kwamba kuna mtoboa puto au?
Chagamba, kwenye kufanya kazi, kwenye kufahamiana kuna raha sana. Yaani kuna umoja mnautengeneza. Hata kwenye kilio mtalia pamoja. Lakini ukatoka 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 ukatoka, tukatai sio bora. Lakini mmeweza mkapishana kwenye furaha, mmeweza mkapishana kwenye kulia.
Kwa hapo kunaonekana wewe Miraji utakaja.
Mimi nilitaka kama alivyokuja Fadlu.
Aje na kila kitu chake.
Tena mpaka muokota mipira.
Muokota mipira tena? Wale wa kuhamisha magoli wa.
Mpaka muokota mipira mazoezini.
Aje naye.
Bunju aje naye.
Wa kwake.
Daktari, meneja wake, mpaka mpishi.
mpishi,
Angekuwa salama.
Lakini kwa hawa
hivi, huyu katoka huku, katoka huku, katoka huku. Asubiri Chagamba. Subiri. Unajua Chagamba, muda umeona? Muda utatupa majibu sahihi sana.
Wanasema muda ndo hakimu mzuri.
Muda haujawahi kuongopa. Muda Haujawahi kuongopa.
ndo hakimu mzuri.
Mimi sinavyokuambia. Haujawahi Kuongopa muda.
kuongopa.
Unaweza ukaongea kutumia kauli.
Umeona? Lakini kauli yako kwa muda huo ukaeleweka, lakini baadaye usieleweke, muda ukakutuletea majibu sahihi.
Miraji, kuna swala la majeraha.
Mimi nakutolea mfano mdogo. Mfano mdogo tu. Kuna kitu mimi nakijibu ila utakielewa.
Sawa.
Alafu tunaenda kwenye swala la muda.
Sawa.
Mshabiki wa mpira au mwanachama wa mpira, mshahara wake ni upi?
ndio, Mshahara wake matokeo
mazuri, apate furaha. Awe mpira kaupenda leo, mpira kaupenda zamani, au kaupenda jana, au kaupenda kesho, si ndio?
awe
Mshahara wake matokeo mazuri, awe na furaha, si ndio?
Ndio.
Huyo mshabiki wa mpira.
Ndio.
Mimi ninavyosema, si ndio? Mimi nishatumika sana Simba, si ndio?
Ndio.
Nishaipambania sana Simba.
Ndio.
Hakuna mimi kinachonilipa Simba. Huu ni wakati wangu, ndio maana nimeanzisha kitu fulani. Nategemea mshahara wangu ni nini?
Sasa hapo ni pesa.
Tuendelee na swali.
Hiyo ni hela.
Basi sawa.
Hapo tunazungumzia.
Huo ndio muda.
Hiyo tunazungumzia
huo ndio muda. Yaani wewe umeupenda mpira bila kujua mshahara wa mpira ni nini. Unaenda kuonesha jamii wewe ni mtu aina gani kwa sasa.
Kwamba pesa.
Brother, tunaona hapa. Maona Waarabu wanavyosafiri na mashabiki wao. Wewe ulikuwa shahidi Wydad na Azamu. Tumepanda nao mashabiki wa Wydad. Sijui unanielewa?
Ndio.
Wametoka wapi wale?
Wametoka Morocco.
Wa Morocco. Mshahara wao ni nini?
Matokeo pale uwanjani.
Weka swali.
Miraji, mimi nazungumzia swala la majeraha Simba. Mmekuwa na majeraha wengi sana, majeruhi wamekuwa ni wengi. Wapo wanaozungumza kwamba huenda hawa makocha ambao walikuwa wanahusika pale, fitness coach ndo tatizo kwa Simba. Wapo wanaosema majeraha ni jambo la kawaida sana kwenye timu, lakini ni majeraha mpaka hivi sasa amebaki Hussein Abeli peke yake. Mnamwamini kwenda naye Miraji?
Unajua Chagamba, ukisema amebaki Hussein Abeli peke yake sio kweli.
Kuna mwingine?
Kwani Simba imetangaza makipa wangapi?
Wanne kama sikosei.
Eh?
Watatu.
Simba imetangaza makipa wanne.
Wanne.
So wameumia wawili.
Ndio.
Wamebaki wangapi?
Wawili. Yupi sasa Miraji anakaa kwenye milingoti bana?
Si Abeli. Na mbwa mdogo mwingine yule sana sana tokea sabu. Shida ipo wapi? Wewe kama uliweza kumwamini Alisalimu mechi na Wydad Casablanca na akakupa matokeo, kwa nini unashindwa kumwamini Abeli?
Ngoja tuone kama kweli Miraji
Abeli anatakiwa sisi ndo atuvunjishe tamaa, atukatishe tamaa. Yaani Abeli tumpe nafasi afu yeye ndo atukatishe tamaa.
Sio kwamba wewe nao unasema muingie sokoni.
Tuingie
sokoni. Wanasema muingie sokoni.
Sasa Abeli anafanya kazi gani?
Mkatafute kipa.
Basi Abeli anatakiwa aondoke. Hey. Yaani kama Abeli tunashindwa kumwamini mpaka mechi na Pamba Jiji, aondoke. Sasa atacheza wapi?
Sasa Miraji, mbona wenzako wanasema kwamba mnastahili kutafuta kipa?
Simba lishamwamini Alisali mechi na Wydad Casablanca michezo hii
miwili. Miwili.
Na akatupeleka mpaka kwenye penati, mikwaju ya penati. Wydad unaijua wewe. Sijui unanielewa? Acha Wydad dabi. Mchezo ambao wenye pressure kuliko mchezo wote hapa Tanzania.
Mkamwamini.
Na akapata matokeo.
Lakini yule alisali Miraji.
Sijui unanielewa?
Huyu Abeli.
Sasa si ndio alikuwa hivyo hivyo kama kipa msaidizi? Sasa alikuwa kipa msaidizi?
Ndio.
Sasa kwani Abeli ni kipa namba 1?
Namba 3 kama
sasa si ndio hiyo hiyo msaidizi?
Kwa hiyo mnamwamini kwenda naye Miraji? Yaani wakiingia sokoni wewe
hujanielewa. Tunatakiwa tumwamini alafu yeye ndo atuvunjishe uaminifu. Kama wanangu bwana ikipopolewa imo tumwambie bwana Abeli kaa pembeni.
kaa pembeni, Lakini sio kimbilia dukani kwanza.
Sasa unakimbilia dukani wakati Abeli bado hujamuona.
Kwa kwanza muone.
Sikuna mapinduzi kule.
Mwisho wa siku dirisha Ndio.
Kuna mapinduzi. Sikuna mapinduzi.
Ndio.
Mpe kidagaa kile.
Dirisha likifungwa Miraji.
Sikuna mapinduzi.
Ndio.
Mpe kidagaa kile.
Kwamba pambana nacho.
Haya kidagaa iko hapo. Haya kiokote. Kiokote kidagaa iko, tumekupa Abeli waoneshe watu kama upo tayari. Utaona tu timing zake. Kwani kule tutakuwa tushambuliwi kule mapinduzi?
We kule Wazanzibari.
Sasa tutashambuliwa na watu wakijua wanacheza na mnyama watu watatoa macho. Sasa ndo tutajua. Abeli Yaliyomo yamo.
yaliyomo yamo. Au na huyo kwenda sokoni.
Chagamba, acha mambo yako babu.
Miraji, sasa jana wananchi wamemwingiza mshambuliaji, kiungo mshambuliaji Emmanuel Mwanengo. Lakini changamoto kubwa inayozungumzwa hapa ni namba zake alizoingia nazo Young Africans.
Unajua Chagamba, ukifatisha namba za ule mwamba unaona kabisa hakustahili kwenda Yanga au Simba au Azam.
Na kila mmoja anasema hivyo.
Lakini Chagamba, usiangalie namba.
Kivipi sasa?
Angalia mahitaji, angalia mahitaji waliomchukulia Yanga.
Yule ni mshambuliaji. Lakini si mshambuliaji Miraji?
Nisikilize, ukiangalia namba za ule jamaa unaona kabisa huyu hastahili kuchezea Yanga, Simba, Azam.
Kweli.
Sijui unanielewa?
Namba ziko chini mno.
Lakini cha kwanza tunatakiwa tuangalie target iliyomchukulia Yanga yule jamaa ni nini.
Lakini Miraji, twende kwenye uhalisia.
Subiri Chagamba, Chagamba mimi nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Yanga walivyomchukua Ibrahim Bacca alikuwa na namba gani?
Yule si beki Miraji.
Ni mchezaji wa Yanga.
Ndio.
Kwani Gianni Asamoah Gyan. Gianni. Huyu aliokuja Simba alikuja kwa kucheza kwenye position ipi?
Sikumbuki.
Striker. Akaenda kucheza position ipi?
Namba 3.
Unajitoa akili wewe.
Kumbe mlimleta kama striker yule.
Sasa
Mkaja kucheza mbavu.
sijui unanielewa? Kaja kucheza mbavu fullback namba 2, Shomari Kapombe hayupo. Sikacheza yeye. Mechi na Mkana lile goli anaenda kufunga lile goli la pili. La pili. Anaenda kufunga Meddie Kagere. Cross sikapiga yeye. Kona fupi cross mpira ndani kapiga yeye.
Kwa hiyo alikuja kama striker.
Sasa sijui unanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa sisi tunatakiwa tuangalie Yanga wamemchukua huyo mwamba kwa mahitaji gani? Kwa sababu namba zake hazimruhusu.
Yaani ndio watu
Umeona, ndo kama Ibrahim Bacca, Ibrahim Bacca Yanga wamemchukua, yani ni backup, yani ni beki ambaye hawamfikirii.
Hakuna aliamini kwamba atakuja kucheza.
Wewe Bakari Nondo kawaka hapo hapo, kuna watu wengine wapo pale hata hawamfikirii.
Ndio mechi 22.
Lakini ule mwamba akaenda kupewa nafasi kawaka. Sijui unanielewa, lakini ukiangalia namba zake ligi aliyotoka, umeona ni ya chini tofauti na ligi yetu.
Haina hata ushindani.
Uongo? Uongo?
Kweli.
Sasa si bora ukatoka kidogo ligi ambayo ina ushindani.
TRA.
TRA Simba na Yanga anazijua na kashacheza nazo. Lakini Ibrahim Bacca akaenda kuingia kwenye pressure. Hizo timu hajawahi kucheza nazo. Umeona na ukubwa hiyo timu yeye mwenyewe amini kama ipo pale. Kaa kimeenda kutokea nini?
Leo hii panga pangua mpaka Taifa Stars.
Haya. Ndio maana nikakwambiaje huyo mwamba ukiangalia namba zake unaona kabisa stahili kuchezea hizi timu tatu. Lakini tunatakiwa tuangalie target ya hiyo klabu iliyomchukua huyo mwamba ni nini.
Sasa Miraji pale target nini?
Umemwona Moses? Moses umemwona?
Moses.
Moses wa Chelsea. Yule Mnigeria. Una kumbukumbu naye?
Nakumbukumbu naye, namkumbuka.
Unamkumbuka?
Ndio.
We babu vipi? Usajili wa captain wa Liverpool miaka miwili alikopo nani yule, hebu nisaidie.
Gerrard au nani?
Ah, sio Gerrard, miaka miwili iliyopita yule alienda Uarabuni yule mwamba.
Nani? Anderson.
Anderson. Usajili wake yule jamaa alomleta, yani alomsajili Anderson, alifukuzwa kazi.
Yaani baada ya kumsajili.
Alifukuzwa kazi.
Ngoja kwanza. Kwa nini?
Baada ya kumsajili Anderson.
Kwa nini?
Akaambiwa Liverpool inatuletea mchezaji huyu. Huyu ndio mwenye hadhi ya kucheza Liverpool. Lakini hatua mwisho ndio kapteni alofanya maajabu kuliko huyo Steve Gerrard. Steve Gerrard hana ligi ya ndani. Hana ligi ya ndani. Yule Champions League anayo, ligi ya ndani anayo. Gerrard anaongea nini kwa yule mwamba? Gerrard sana anajivunjia Champions League, mimi ninayo. Wewe ili unalo, Gerrard hana. Ili unalo.
Lakini Miraji
Sasa aliyomsajili kafukuzwa, lakini ndio alikuwa mchezaji tegemezi. Kaangalie mechi ya Barcelona ile. Barcelona anakufa pale.
Goli nne.
Anakufa pale Anfield. Nenda kamwangalie yule mwamba pale kati shimoni. Chagamba. Hizi namba zisikubabaishe, kuna wachezaji wamekuja hapo wameimbwa baba. Watu hatukulala.
Nani?
Ugali ukupita.
Nani huyo?
Musa Balakonte. Mashabiki wa Simba tulikaa roho juu kama tunakula tambi. Kaya kipo wapi?
Mzee Masato alipotea njia.
Hatua mwisho Musa Balakonte tunataka tumpeleke kwa Mwamposa sasa. Labda raundi ya pili anaweza akaja kutoa kitu. Wewe Chagamba vipi wewe? Wapo watu wameimbwa hapa.
Akina Dumbia.
Watu wameitwa AI hapa. Wewe AI. Kaja kuleta msaada tu huyo.
Kaionea Yanga huruma.
Kaja kuleta msaada tu. Lakini AI ndo anasaidiwa yeye sasa kurudisha kiwango chake. Mpeni nafasi, mkimweka benchi mtamuua.
Kama inawezekana moja kwa moja.
Sasa huyo Boeli tukaambiwa oya, hiyo Champions League huyu ndo mfungaji bora huyu. Huyo Boeli tulivyoambiwa. Hatua mwisho watu wanaruka na yule yule Dube.
Kwamba Dube endelea.
Hey, wewe umesahau mzee wangu.
Kwa namba sio shida. Namba sio shida.
Wewe Chagamba unatakiwa uangalie.
Miraji mshambuliaji. Bora hata namba za Dube.
Chagamba, Kuna mchezaji utamuona yupo unyamani.
Ndio.
Utamuona Unyamani, afu nitakuletea hisabati zake.
yuko unyamani. Anaingia au
kuna mchezaji yupo unyamani.
Sasa hivi yupo unyamani.
Yupo unyamani.
Sawa.
Sijui unanielewa? Sasa nitakuletea hisabati zake. Nitakuletea hisabati zake. Na huyo kiumbe
sasa hivi yupo?
Yupo unyamani.
Ngoja, ameshatambulishwa au? Anacheza au ni usajili?
Utamwona unyamani. Na mimi nakwambiaje? Huyo kiumbe.
Huyo mpya.
Baba, huyo kama hawajamuwahi baba, lile balaa lingine.
Basi mimi nimeshaelewa tayari. Huyo ni mpya anaingia.
Yaani ile kina Majavu, kina James Kotei, yule mwamba vyote unachanganya viwili kwa mtu mmoja.
Disha dogo hili
Yupo. Yupo unyamani.
Yupo vipi Miraji waliopo tushazungumzia wote?
Unanielewa nachokwambia?
Nakuelewa.
Yupo unyamani. Huyo mwamba yupo unyamani.
Kongo sijaelewa. Yaani tayari yupo au yani anakuja? Yaani hapa sijaelewa unajua.
Kashakuja, yupo unyamani. Yaani wewe mchukue yule Majavi, mchukue James Kotei, alafu changanya ule ubora wao, alafu changanya na ubora wa mshikaji. Yaani yule jamaa ubora wake binafsi, alafu na ubora wa watu wawili. Haimbwi. Yupo.
Ashaingia.
Kashaingia. Yaani unavyoongea hapa yupo kwenye ardhi ya Mwalimu Nyerere.
Usajili mpya huo. Huo usajili mpya ndio tukataka kujua hivyo.
Baba, huyo James Kotei unavyomwona yule Kotei yupo. Mimi namjua huyo mtu. Na mimi ndo nataka wachezaji kama wale. Hawaimbwi kama Pacome. Pacome kaimbwa.
Alikuja tu na mataji yake.
Pacome kaja kwa target ya timu nyingine unajua.
Akakataliwa.
Kakataliwa.
Akaambia jamani, mimi na hizi na tuzo hizi.
Ile huruma Stephane Aziz Ki ujue. Yaani unavyomwona ya Kwasi Pacome, haki lillahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Wale wachezaji wamesajiliwa kwa huruma Stephane Aziz Ki. Walikuja kwa target ya timu nyingine, watu wakawapangusa, wakakaa kwa Stephane Aziz Ki.
Wakawa wanakaa kwa
Yeye na yao jeshi. Tunarudi vipi sisi Ivory Coast? Aziz Ki anaambia tulia, tulieni.
Hapa nyumbani.
Mimi kuna mtu naongea naye sasa hivi hayupo nchini hapa. Akirudi tu mimi nakupeni majibu. Kweli mwamba karudi bwana, kuna moja mbili tatu. Kweli Ki unanihakikishia? Akanambia angalia, umeona? Hizi bwana mambo ya AI Akaambia huyu anafanya.
Kawaida hizi. Hizi YouTube
Yaani unazoziona huyu anafanya. Pacome sasa hivi vipi?
Ikija dabi amtaki awe.
Msimu ule wa jeshi kabla hajaumia vipi? Sasa hivi tunainamisha vichwa chini. Alikuwa wetu yule. Sasa kuna wachezaji wamezalaulika na hajaimbwa. Na wala kuwa na namba mzuri, mmoja wapo nimekutajia Ibrahim Bacca, na kuna wachezaji wameimbwa, watu watujala, wakina Musa Balakonte, wakina Mohamed Doumbia. Akaja Yanga kuisaidia tu. Yaani Kucheza Ulaya, huruma tu yake yeye, kwa sababu babake mtu wa dini, ostazi, vitu vimemkaa.
alikuwa kucheza Ulaya. Miraji, mtu wa dini imetoka wapi?
Usibabaike na namba Chagamba.
Hii mtu wa dini imetoka wapi? Au babake mtu wa dini.
sisi ndio wenyewe Babake mtu wa dini naye vitu anavyo. Kwa hiyo huruma ile anayo. Sisi tulivyoambiwa hapa. Au umesahau? Unajua shida Chagamba, sisi tukiwakumbusha maneno yao wanakuwa ni wakali.
Kwamba wanakataa.
Wanakuwa alafu Makali, alafu wanavuka mpaka mipaka.
Wakali. Sawa Miraji.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani mimi ukisogea pande fulani wananiita Alexander Usyk.
Sawa, sasa Miraji.
Mwambie Dogo Makawila. Sijui unanielewa?
Amevuka mpaka.
Kavuka mpaka. Mimi naitwa Alexander Usyk. Bingwa wa mabingwa, champion wa machampion.
Leo inabidi akajibu.
Yeah. Yaani watu wote wanaona wao, mimi ndo bingwa wao.
Leo inabidi akujibu. Miraji, Tanzania na Tunisia leo tunamalizia. Mbona kuna mtu ameguna?
Mchezo mgumu. Mchezo mgumu sana Chagamba. Kweli Chagamba. Huo mchezo wa mwisho. Mchezo mgumu kwetu, mchezo mgumu kwa Tunisia. Sijui unanielewa. Kama timu itaamka vizuri, wachezaji watapambana, inawezekana. Lakini ukija kwenye uhalisia Chagamba, tunatakiwa tukubali hatuna misingi sahihi ya kutengeneza national team.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akitujalia tukienda 16 bora, ndio kiu yetu. Ndio?
Kiu yetu.
Ndio kiu yetu.
Tanzania wote.
Ya, tukapate faraja kama kweli sisi tulienda kushindana. Hatukuenda kushiriki. Kwa sababu kama tutafungwa mchezo wa leo, Chagamba, toka miaka hiyo mpaka mwaka huu hatujawahi kupa pointi tatu.
Kupata pointi tatu.
AFCON hatujawahi. Sisi moja, sidhani kama tushai kupata hata mbili. Mbili tushapata eh?
Mbili tumepata.
Ilopita mbili. Basi itakuwa tena moja, tutakuwa tumerudi tena kule kule. Umeona? Kwa hiyo tunatakiwa tukapigiwe mahesabu kwenye best loser. Hata kama tumekosa kwenye best loser, tukirudi nyumbani kwenye pointi 4 sio mbaya. Tukikaa chini tukitengeneza misingi iliyokuwa sahihi, tutapata timu iliyokuwa bora. Kwa hiyo mimi leo naliombea kila la heri chama langu lipate matokeo yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi twende 16 bora, tupate sehemu pa kujifichia. Ni aibu. Chagamba tukitolewa leo ni aibu. Yaani mtu ambaye anaenda kuandaa msimu unaofuata katoka kwenye group stage na pointi 1. Wewe unavyofikiri 2027 kutakuwa kuna mabadiliko?
Sio mbali.
Wewe unaona mbali. Mwenyezi Mungu akukujalia umri mrefu na pumzi yake Chagamba kama kufumba macho na kufumbua.
Sio mbali. Hii hapa Januari 2027.
2020. Ya, alafu ndio itakuwa haya haya. Promo kubwa mdomoni. Alafu malama nyingi kwenye benchi la ufundi. Huyu katoka, huyu kaingia, mchezaji huyu katoka kaingia. Hatuna misingi sahihi. Kwa hiyo leo tukapate pa kujifichia. Kama jamani mmetuona mnakuja kwetu jue.
Sisi ndio tutakuwa kwa wenyeji.
Kama tulichukua 4 kwetu tuna uwezo kuongeza 2 tukawa tuna 6 tukaenda 16 bora.
Unaondoka.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi Chagamba. Lakini tukija kwenye misingi tunatakiwa tukubali neno tumejitahidi.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.